Naam, mkubwa wangu shikamoo, mdogo wangu marahaba. Karibu katika taarifa za Mizizi ya Habari jioni ya leo. Kunayo mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza mtazamaji, tuanze kwa vidokezo. Miili ya wanafunzi 11 ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta yafanyiwa upasuaji, zoezi la kutazama miili ikiratibiwa hapo kesho. Waziri Kindiki ataka mitandao kufuata kanuni za sheria ya ulinzi wa data, akipinga hatua ya TikTok kupigwa marufuku humu nchini. Na Rais Ruto ahimiza ushirikiano katika matawi ya serikali, akisema ni moja kati ya vigezo vya kufufua uchumi nchini. Na michezoni, Harambee Stars na Rising Stars za wasili Malawi kwa mchuano wa mataifa manne itakayong'oa nanga hapo kesho.
Hii ni Mizizi ya Habari na Israel Omwai.
Siko peke yangu, Sami Okello anaungana nami kwa taarifa za ishara. Karibu mtazamaji. Tunaanza na taarifa zetu, taarifa za maombolezo kutoka hapa Chuo Kikuu cha Kenyatta ambapo miili ya wanafunzi 11 wa Chuo Kikuu cha Kenyatta walioaga baada ya ajali imefanyiwa upasuaji na mwanapatholojia wa serikali Daktari Peter Ndegwa. Wakati huo huo, usimamizi wa Chuo cha Kenyatta umeratibu zoezi la kutazama miili ya wafu hapo kesho katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kenyatta. Hii leo ni siku ya pili ndani ya siku tatu za maombolezo zilizotangazwa na usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta.
Miili ya wanafunzi 11 walioaga kwenye ajali ya barabarani huko Voi hii leo imefanyiwa uchunguzi na mwanapatholojia wa serikali Daktari Peter Ndegwa katika makavani ya hospitali ya KU, huku chuo kikitangaza zoezi la kutazama miili kufanyika hapo kesho katika makavani hayo hayo. Haya yakitendeka, wanafunzi 28 waliopata majeraha madogo wamepokelewa katika chuo kikuu cha Kenyatta baada ya kusafirishwa kupitia SGR, ibada ya kuwasha mishumaa na misa zikiendelea kufanyika kwa heshima ya waliofariki.
Unfortunately, we've lost 11 comrades, 4 ladies, and 7 gentlemen. And we urge the whole nation to put us in prayers. And as I finish on the same, I'd like to encourage the government of Kenya to ensure that there is safety in the roads, to mend the roads that have not been constructed well. The road's condition is very poor. It is too slim that two vehicles cannot overtake each other.
Katibu mkuu wa elimu ya juu na utafiti Beatrice Inyangala aliongoza maafisa kutoka Wizara ya Elimu kuwatembelea waliolazwa hospitalini Avenue huko Parklands ili kuwafariji. Katibu mkuu wa wanafunzi chuoni Kenyatta Boniface Ododa, ambaye alisema kwamba ajali hiyo ilisababisha vifo vya wanafunzi 4 wa kike na wenzao 7 wa kiume, aliomba serikali kushughulikia hali ya barabara nchini ambayo alisema ndiyo sababu kuu ya ajali nyingi.
And we must now come to terms that the speed of the vehicles must be limited, especially the PSV vehicles. That the lorry was not speeding, actually it was 32 because it was loaded. It is still the bus was on the long lane trying to overtake. Therefore, we got to take extra care, especially with the drivers that are doing passenger vehicles.
Mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani nchini Kenya David Kiarie na mwenzake wa shirikisho la kudhibiti mwendo wa magari Edward Gitonga walisema kwamba suluhisho la ajali za barabarani lipo katika utekelezaji wa sheria za kudhibiti kasi kwa magari yote ya usafiri wa umma ikiwa ni pamoja na mabasi ya shule na malori.
Jambo ambalo linastahili kufanywa sasa ni magari yote ya shule, malori, gari zote za tour, zote zihakikishwe zimepewa 3 months ziwe zimerudi inspection. Hizi gari zetu hazijaenda inspection kwa miaka 4 sasa. Imekuwa ni 6,000 na gari zinapita. 4,000 gari zinapita.
Serikali na chuo kikuu wanaendelea kutoa huduma za kisaikolojia na ushauri nasaha kwa wanafunzi walioathirika kimawazo kutokana na ajali hiyo. Ajali ya Maungu iliongeza takwimu ya maafa barabarani hadi zaidi ya 8,300 katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Theo Macharia, Runinga ya KU.
Naam, tunasema makiwa kwa ndugu, marafiki na jamaa na jamii ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa ujumla na vilevile afueni ya haraka kwa walionusurika. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema ni vyema kuweka mikakati ya kudhibiti matumizi ya mitandao badala ya kuifunga kwani ni chanzo cha mapato kwa wingi. Waziri Kindiki alizungumza haya alipokuwa kwenye kikao cha kamati ya bunge la kitaifa kufuatia pendekezo la kupigwa marufuku kwa mtandao wa TikTok humu nchini.
Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amehudhuria kikao cha kamati ya Bunge la Kitaifa kufuatia ombi lililotolewa na afisa mtendaji wa kampuni ya ushauri ya Bridge Bob Ndolo mnamo tarehe 15 Agosti mwaka jana, akipendekeza kupigwa marufuku kwa matumizi ya TikTok nchini. Kindiki alibainisha kuwa licha ya faida zilizoko mtandaoni, mitandao ni pamoja na nafasi ambayo makundi ya wahalifu hutumia kusambaza propaganda za kivita na kutekeleza malengo yao ya uhalifu nchini.
TikTok and other social media platforms are increasingly being used to spread malicious content, which is illegal, unlawful, and a violation of fundamental rights and freedoms. Terrorist groups, including Al-Shabaab and others, are using social media platforms, including TikTok, to generate propaganda for war.
Kindiki pia amesema kwamba mitandao ya kijamii kama vile TikTok ambayo inafikia data za wananchi ina jukumu la kufuata sheria na kanuni za nchi husika ili kulinda data za wananchi.
Data Protection Act of 2019, as supplemented by the Data Protection Regulations, require data controllers and data processors, including now TikTok, because TikTok falls in the category of data controllers and data processors. They are required under the laws of our country to comply with various compliance obligations.
Vilevile, Profesa Kindiki amedokeza kuwa atashirikiana na Wizara ya Fedha kuangazia suala la kutoza ushuru kwa wasanii nchini ambao wanadaiwa kuwa watozi ushuru japokuwa wanapata mapato mengi, huku akitaja kuwa ni muhimu kuepuka mambo yanayoleta utata mitandaoni.
Because if something is of significant economic value, then you need to see how, instead of saying total ban, you can have a limited control and make sure you seal the loopholes where the disadvantages and the risks are coming through to make sure that you don't kill an industry.
Baadhi ya nchi ambazo zimepiga marufuku mtandao wa TikTok ni pamoja na taifa la India, Canada, Ufaransa na nyinginezo. Wiki jana Marekani ilitoa agizo la kufunga mtandao huo iwapo hautafuata masharti yaliyotolewa. Gracia Saganda, Runinga ya KU.
Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amesema serikali inatekeleza mipango muhimu ya maendeleo ambayo itawezesha mabadiliko makubwa ya kiuchumi. Vilevile, Rais alisema serikali pia ina nia ya kukuza ukuzaji jumuishi na ustawi kwa kuimarisha maisha ya wananchi wote. Mwanahabari wetu Dorothy Musyoka ameandaa taarifa hii, tazama.
Serikali kulingana na Rais imeendelea kutia juhudi zake kuhakikisha kuwa inaafikia maono ya taifa ya mwaka 2030, jambo lililompelekea Rais William Ruto kuzindua mpango wa nne wa mwaka 2023 hadi 2027 katika Ikulu jijini Nairobi. Kulingana na Rais, mpango huu pamoja na mpango wa maendeleo ya kaunti unawiana na ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi kama ilivyoainishwa chini ya serikali ya Kenya Kwanza na unalenga kutekeleza ajenda hizo.
The fourth medium-term plan, 2023-27, ladies and gentlemen, is an instrument that we will use as a whole of government to deliver on the aspirations that the people of Kenya expect of all of us.
Wakati huo huo pia Rais Ruto ametoa wito kwa matawi yote serikalini kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wanatekeleza wajibu wao ili kuchangia kutekelezwa kwa ajenda zao kwa wananchi na kuimarisha uchumi.
I want to urge every member of the executive, members of the legislature, friends in the judiciary, to work collaboratively, to work together, build synergy, to make sure that we deliver on this plan.
I therefore urge all the accounting officers to ensure timely implementation of priorities that fall within their respective dockets.
Vilevile Waziri Mkuu Musalia Mudavadi aliunga mkono kuzinduliwa kwa mpango huu, ambapo alidokeza kuwa utatekelezwa kwa urahisi na kuwa ni mpango utakaotoa nafasi za ushirikiano wa washikadau na sekta za kibinafsi nchini na kimataifa.
It is going to be the framework for engagement with our international partners and friends, with the citizens of Kenya, with our friends and partners, and it also provides the broad framework to engage with the private sector here and beyond.
Mpango wa nne wa mwaka 2023 hadi 2027 unakamilisha awamu ya mwisho ya miaka mitano ya maono ya Kenya ya mwaka 2030 ambao ulizinduliwa mwaka 2008. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.
Na shirika la Mental 360 limezindua mradi wake wa kwanza almaarufu na Kujali Conversation Saves Life katika kaunti ya Kiambu unaonuia kuwapa vijana mbinu ya kupigana vita dhidi ya msongo wa mawazo katika jamii. Mradi huo unalenga kutoa hamasisho kwa jamii na kupigania haki ya vijana wanaokumbwa na msongo wa mawazo kupitia ushirikiano wa jamii, dini pamoja na machifu au viongozi mbalimbali. Pia vyombo vya habari vinahusishwa.
So the Nakujali Conversation Saves Lives is a project that is working on the topic of suicide amongst young people. As you might know, suicide has gone up by over 58% in the last decade in Kenya, and Kenya exceeds the global average by 20%. Mental 360 is a youth-led, youth-focused organization that exists to promote mental health by raising awareness, providing affordable solutions to at-risk youth, and creating support systems and advocacy. So we work in schools, we work in communities, and in schools we are setting up community wellness, sorry, in schools we are setting up wellness clubs for students. In communities we are setting up community wellness centers, working with stakeholders. Like today we had representation from the clergy, from the police, from the county government, to talk about issues of mental health, and especially from the lens of the young people who are the most affected.
Mtazamaji, dakika 42 baada ya saa 12 jioni, yani dakika 12 tangu tulipoanza taarifa zetu, lakini wakati huu tunapunga unyunyu kidogo, usiende mbali, tukirejea tunarejea na taarifa zaidi.
Ni kaunti maarufu kwa kuzalisha maziwa na ukuzaji wa majani chai. Pia, serikali ya kaunti inawahimiza wakulima kukumbatia mitindo mingine ya kilimo kuzidisha mapato.
Kama kuna kikundi moja inafanya biashara ya kuuza kuku, hao pia tumewafadhili Kuwafunza jinsi ya kuhandle zile kuku kwa sababu wanaleta kwa wingi.
Haya yote tunakuletea katika Boresha Kilimo, toleo la kaunti ya Bomet.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.
Get ready to kickstart your day with the most exciting morning show around. Tune in to our dynamic and entertaining program where we keep you informed, engaged, and entertained from the moment you wake up.
From breaking news and current events to music, fun, and out of the ordinary stories, we've got you covered with a mix of interviews, games, and special segments. You never know what's in store.
Join us every Monday morning
and Tuesday morning
for a fun and fascinating way to start your day.
Don't miss out on the action.
Tune in now and experience the excitement for yourself.
Only on KUTV Rise Today from 7 a.m. to 10 a.m.
Start your day
with us.
Unatazama Mizizi ya Habari na Israel Omwai.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za Mizizi ya Habari. Nchini Malawi, matukio 35,000 ya uavyaji wa mimba wa mitaani yaliripotiwa mwaka wa 2022 na 2023 kulingana na Wizara ya Afya ya taifa hilo. Taratibu hizo zisizo salama ni kati ya sababu zilizopelekea ongezeko la uungaji mkono wa haki za uavyaji mimba katika miaka ya hivi karibuni. Taarifa hii ni kwa hisani ya VOA Swahili.
Imepita miaka mitatu tangu bunge la Malawi kukataa hoja hata ya kujadili sheria ya utoaji mimba huria. Sheria iliyopo ambayo inaruhusu utoaji mimba ikiwa tu maisha na afya ya mama iko hatarini, imesababisha maelfu ya wanawake kama Hari Mshaibu kukumbwa na matatizo kutokana na utoaji mimba wa mitaani.
Mchanganyiko wa mimea pamoja na sabuni uliingizwa kwenye uke wangu. Saa chache baadaye nilianza kutokwa na damu na hivyo ndivyo ilivyopoteza ujauzito wangu.
Wizara ya Afya Malawi inakiri kwamba takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mwaka 2022 na mwaka 2023 utoaji mimba usio salama 35,000 ulitekelezwa na kusababisha wanawake kutafuta huduma katika vituo vya afya vya serikali baada ya kutoa mimba. Chimwemwe Sambalika anafanya kazi katika idara ya uguzi, uzazi na magonjwa ya wanawake katika hospitali kuu ya Kamuzu.
We hear reports that people are inducing abortions on themselves.
Tunasikia taarifa za watu kutoa mimba wenyewe, jambo ambalo huwa linasababisha matatizo mengi. Mbali na upungufu wa damu, pia mfuko wa uzazi unaweza kupasuka na kupata maambukizi huko au kwenye mfumo mzima wa uzazi.
The entire reproductive system.
Watetezi wa haki za wanawake wanaendelea kushinikiza mageuzi ya sheria ya utoaji mimba ambayo yatapanua haki ya mimba kutolewa. Mswada utaruhusu kutoa mimba ikiwa kuna uwezekano wa madhara kwa afya ya akili au kimwili kwa mwanamke na katika visa vya kujamiana na jamaa, ubakaji au unyanyasaji wa kingono. Daktari Matthews Ungwale, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu afya, anasema sheria sasa inayaweka maisha katika hatari.
Our concern is the deaths that are happening.
Wasiwasi wetu ni vifo ambavyo vinatokea miongoni mwa wanawake humu nchini. Wanawake wanakufa sana, wakati hospitali zetu zinaweza kuokoa maisha yao. Je, tuwaache tu wanawake wetu wafariki wakati kwa hakika tunaweza kufanya kitu?
Mswada huo ulipotangazwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2016, Makundi ya kidini yalishiriki maandamano ya kuupinga na hadi sasa bado yanapinga hatua zozote za kuhalalisha utoaji mimba. Emma Kalia, mwenyekiti wa ushirika kwa ajili ya kuzuia utoaji mimba usio salama, anasema.
From the side of the faith leaders,
Kwa upande wa viongozi wa kidini bado kuna upinzani mkubwa, ndio maana tumejiondoa na kuanza kuweka mkakati kama ninavyozungumza hivi sasa. Bado tunatetea, hii ndiyo kampeni.
Wanaounga mkono wa mswada huo wanapita nyumba kwa nyumba katika maeneo ya ndani ya vijijini kuelezea hatari za utoaji mimba nje ya vituo vya afya, wakati wakishinikiza bunge kujadili na kupitisha mswada huo. Hubbah Abdi.
Sasa mtazamaji, tupate taarifa zilizojiri katika kaunti zetu na Vivian Opio.
Katika juhudi za kuhifadhi mazingira shuleni, shirika la Rainforest kwa ushirikiano na washikadau wa mazingira limeanzisha mpango wa kuwafunza wanafunzi ukulima stadi ili kuwasaidia kuhifadhi miti shuleni. Tayari mpango huo umeanza katika baadhi ya shule kaunti ya Embu.
We want to live in harmony with our environment. Therefore, that's why we are, as Rainforest Alliance, we are partnering with the government, both national and the county government, to ensure that we plant trees and rehabilitate the degraded sites. And then in the next site, which is a primary school called Ngando, we are also supporting that initiative together with the other stakeholders.
Kwingineko, takwimu kuhusu maambukizi ya meno kwa watoto kaunti ya Kisii imeibua wasiwasi, takwimu zikionyesha kwamba maambukizi hayo kwa watoto yako juu mno kulingana na watu wazima. Sara Bodo, daktari wa meno kaunti hiyo, amesema kuwa maambukizi hayo yako juu kwa sababu wazazi wamelegea kuwafunza wanao kuhusu usafi wa kinywa.
I think it is very sad because most of the time you find the parents don't know. They are ignorant. They don't know when to start cleaning the oral cavity. They don't know how to do it. And some of them think that when a child is at the age of 4, at the age of 5, they are old enough to take care of their mouths.
Maafisa wawili wa polisi ambao ni ndugu wa toka nitoke wamejipata mashakani wakishtakiwa kwa kosa la unyakuzi wa ardhi katika mahakama ya Malaba, kaunti ya Busia. Wawili hao wanadaiwa kuvamia shamba la James Kwenye Agosti mwaka jana na kuharibu mimea kwenye shamba kisha kuwafurusha. Kupitia kwa wakili wa mlalamishi Kevin Peter Shihu, familia hiyo imekerwa na muda ambao kesi imechukua licha ya kuendelea kupokea vitisho kutoka kwa maafisa hao.
My client has just told me that he wrote some letters to the DPP concerning the perpetrators of this eviction, and up to now I'm told the defendants in this case have not been arrested because I think they are serving officers of the government, and maybe that's why they are enjoying some protection.
Hata hivyo ni afueni kwa familia hiyo, kwani kesi hiyo inatarajiwa kuanza kusikilizwa rasmi tarehe 4 Aprili mwaka huu. Vivian Opio, Runinga ya KU.
Katibu Mkuu wa Leba na Ukuzaji wa Tajriba Shadrack Mwadime amesema kuwa serikali imeteua kamati ya uchunguzi unaolenga kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikiyakabili mashirika kunradhi, zimekuwa zikiyakabili mashirika ya kibinafsi ya kutoa ajira. Mwadime alizungumza haya alipokuwa amezuru katika kaunti ya Garissa.
Kufuatia changamoto zinazokabili mashirika ya ajira ya kibinafsi, katibu mkuu wa ajira na ukuzaji wa tajriba Shadrack Mwadime amesema kuwa serikali imeteua kamati ya uchunguzi inayojumuisha mashirika mbalimbali ya usalama yatakayoongozwa na afisa mkuu katika ofisi yake ili kushughulikia swala hilo. Mwadime amebainisha kuwa baadhi ya mashirika ya kibinafsi yamepunguzwa ili kukomesha utumiaji hasi wa vijana ambao wamekuwa wakitumika na mashirika hayo kutekeleza biashara za magendo.
Those PRAs that are in red ink, should be avoided as much as possible because their performance is still wanting, and we have not given them the green light to continue doing the recruitment. But those that are in black ink have been vetted, and we are 100% sure that what they are doing is in accordance with the law.
Vilevile, Mwadime amewahimiza vijana kutumia mitandao kujipa riziki, huku akiongeza kuwa mashirika ya kibinafsi ya ajira ambayo hayajaidhinishwa yanapaswa kuepukwa kwani hayana mamlaka ya kuajiri vijana. Vijana vilevile wamehimizwa kuzingatia mashirika ambayo yameidhinishwa kisheria.
We have about 260,000 jobs that are available across the world, not only in Kenya, but across the world. And therefore, we'll encourage as many young people as possible to create accounts and be able to then access some of these jobs.
Katibu Mkuu Mwadime ameongeza kuwa serikali inaendeleza programu ya majadiliano ya kazi na serikali ya Ujerumani, huku akidokeza kuwa kuna nafasi za ajira duniani.
We have agreed with the State Department for Immigration that will give priority to those migrating abroad to access these jobs. And therefore, we have that arrangement. We have a one-stop shop within the State Department of Labor and Skills Development.
Haya yakijiri, katibu mkuu wa ajira na ukuzaji wa tajriba amesema kuwa wamekubaliana na idara ya uhamishaji kuwapa kipaumbele wanaotafuta pasipoti mapema ili kwenda ughaibuni kutafuta ajira. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Hivi sasa tunaingia nyanjani ambapo nyota wa tenisi Angela Okutoyi amejikatia tiketi ya kushiriki michezo ya Olimpiki jijini Paris, Ufaransa, baada ya kushinda dhahabu kwenye mchezo wa tenisi ya singles katika michezo ya Afrika inayoendelea jijini Accra nchini Ghana. Okutoyi alimzidi maarifa Lamis Al Hussein wa Misri seti 6-2, 6-4 na kushindia Kenya dhahabu yake ya kwanza ya tenisi kwenye michezo hiyo tangu mwaka wa 1978. Okutoyi anatarajiwa kushirikiana na Cynthia Cheruto katika fainali ya mchuano wa doubles. Na hatimaye mtazamaji, timu za taifa ya soka Harambee Stars na Rising Stars ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 zimewasili jijini Lilongwe, Malawi kunradhi, kwa mchuano wa mataifa manne inayotarajiwa kung'oa nanga kuanzia Machi 22 hadi Machi 26. Harambee Stars itamenyana na wenyeji Malawi, Zambia na Zimbabwe katika dimba hilo ambalo litatumika kama matayarisho ya mchuano ya kufuzu Kombe la Dunia mwaka 2026 Juni mwaka huo. Naam, mtazamaji, hakuna kilicho na mwanzo kisichokuwa na mwisho. Huo ndio mwisho wa taarifa za Mizizi ya Habari. Tunasema asante sana kwa muda wako kwa kutazama taarifa zetu. Kabla sijaondoka kwa ajili ya muda, niruhusu nisome jumbe moja tu ambayo mungwana anasema hapa, kazi kuntu, na anasema kwamba TikTok inastahili kudhibitiwa. Hayo ni maoni yake tu. Ni hayo tu tuliyoweza kukuandalia kwa leo. Mola akijalia tufanye tena vivi hivi hapo kesho panapo majaliwa. Nimekuwa wako Israel Omwai, aliyekuwa akinisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara amekuwa ni Sami Okelo. Alamsiki.